Hello, mambo vipi mtu wako wa maana, sio namba tena, Shimba Paul kwenye mchango wa WATV. Na for now kwenye exclusive inavyo na kaka fulani mnajua utamjua Pandi G. Hello, lazima umfahamu mbele za kamera ya WATV. Baba, mambo vipi?
Safi mla.
Kwema lakini?
Kwema baba.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa M'MASA kama ndugu zangu wanavyonizoea hivyo hivyo. Yeah.
Ya, tulikuona kwenye movie ya Chokori ile comedy. Sijui kama ulikuwa umecheza kama nani na wewe ni nani na unajihusisha na kazi gani?
Ya, pale nilicheza kama Pandi G. Nikisema Pandi G yani ni shehe mkuu wa kanisa. Lakini pia mimi pale nilikuwa kama director na pia najihusisha na masuala ya sanaa kambini Nyarugusu hapa nyumbani kwetu pamoja na nje pia. Yeah.
Ya, unafanya comedy au unafanya tu movies za serious?
Sisi kote ni nyumbani, tukienda kwenye masuala ya comedy tunapiga, lakini pia mimi kama mimi ni mwana serious comedy na support madogo zangu ambao wanafanya kazi, maana hawawezi wakafanya kazi bila mimi, lakini pia hawawezi wakaingia kwenye masuala ya kazi bila kunitaarifu, ndio kwa maana inabidi tuwe tunasapotiana upande wote mbili. Yeah.
And kuna kitu ambacho hapo tumekiona hapa hivi, tuseme la tetesi. Kwa sasa hivi walipoachana kufanya kazi Jack na Kaluta, sasa hivi tunamwona Gatuso anawaka sana wana kina Ichiba. Sijui kama kunaweza kukawa nini hapo.
Yani niseme kwamba hapo mimi siwezi nikajua sana na siwezi nikaelewa, lakini mimi najua vitu vipo sawa na sisi tupo salama kwenye nyumba yetu.
Yeah, before tukiangalia before bado kina Jack na Kaluta wanafanya kazi, hatukuwa tunamsikia Gatuso wala kumsikia Chiba. Why? Kwa sasa hivi tunasikia. Wewe unaona inapelekeana na nini?
Inatokana na utendaji wa kazi, kwa sababu unajua wale ni ma legend. Ya wale ni ma legend wa comedy, na ukiangalia pia tunaangalia tasnia ya sanaa sasa hivi inapoelekea, ukija kuangalia kwamba wale ni watu ambao walifanya, wanafanya na wanazidi kufanya kazi zao ambazo zinaenda. Lakini pia ukiangalia katika wao madogo hao za wadogo zangu hao akina Gatuso na Ichiba ni watu ambao hawalali TikTok, Facebook, Insta, wapi wanaamsha hata status zao za WhatsApp nini. Kwa hiyo wanafanya kitu ambacho kila siku mashabiki zao wanaowafuata wao wanaenjoy kutokana na comedy zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasababisha kwanza wao kutokulala, yani wao kutokusema kwamba fulani hasikiki, hapana, kwa sababu ni kitu ambacho wao wenyewe wamesimamia kwamba inabidi tusikike. Kwa hiyo lazima wafanye kazi ambayo itakaofanyaje, itakaowapa nafasi ya wao kusikika kila siku.
Kwenye hii movie yetu hapa ya Chokori tuliona ilikuwa ni nzuri, lakini sijui mlituacha, yani tuseme mlituacha kitu ambacho tunataka kujua itaendelea au hakutokuwa mwendelezo wowote.
Kiukweli hakutokuwa mwendelezo wowote ule, haitoendelea. Na kama inaweza ikaendelea pia tutakwenda kuwatangazia mashabiki zetu, lakini kiukweli kabisa haitoendelea. Umeona? Ila kuna movie nyingine ambayo tuishaitoa hivi karibuni itakuja kupanda, inaitwa Basungusungu. Yeah, nahisi watu wataipokea kama gisi walivyoipokea Chakori, kwa sababu nayo pia ni kali na yamini ni kubwa sana.
Ngoja kwanza tuichambue Chokori kama ninavyoona. Tukiangalia pale mwanzo alifika Gatuso na ule mwingine jamaa walikuwa wametoka India, nyie mlikuwepo huku Tanzania. Sasa kuja kufika mwisho huku mnasema eti kuwa yule jamaa ambaye alikuwa na Gatuso amezaa na ule mke wa nani wa Gatuso ambaye alikuwa na kwenda kumuoa. Hakuona kama ilikuwa ni mistake hiyo?
Hamna, pale sio mistake. Kwa sababu ukiangalia asili yetu sasa hivi na watoto ambao wanaitwa 2000 kwa muda huu, unakuwa ni mchanganyiko mkubwa sana wa hali za kitofauti kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ya, unaweza ukampata mwanamke akakwambia mimi nampenda fulani kabisa, yani nampenda fulani. Lakini ukija akikupatia simu yake dakika 2, unakuwa kama umechukua simu ya ofisi. Simu ya ofisi. Oh, alo vipi wewe unanizingua hivi hivi hivi. Kwa hiyo unajikuta kwamba ile tulitaka kuonyesha kwamba mwanamke ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu vyake kwa akili zake, anaweza akawa na msimamo wa mapenzi, anaweza akawa na msimamo wa ndoa, lakini pia anaweza akawa na akili zake akitaka yeye kama yeye, umeona. Lakini pale tulikuja kuonesha vile kwa sababu gani? Sisi tulicheza Kihindi. Umeona, ikaonyesha kwamba wale wamekuja wakafika hapa Tanzania na wakaja kwenye masuala ya ndoa na mwanamke alikuwepo hapa Tanzania. Lakini yule mwanamke, yule jamaa ambaye alikuwa na Gatuso, sio kwamba yeye alionyesha kwamba ametoka India. Hapana, ukifuatilia vizuri kuna sehemu pale ambapo Gatuso alisema kwamba mimi anayenifundisha Kiswahili ni huyu jamaa. Kwa hiyo yule jamaa naye pia alikutaniwa wapi? Hapa hapa. Umeona, mimi nilikuwepo hapa Na yule Pandiji mdogo naye alikuwepo hapa. Lakini ukiangalia kwamba inakuja kubezi kwamba tulitaka kuonesha kile kitu, kumbe kuanzia mimi wale majamaa tulikuwa tunashare mapenzi na nani?
Na Mama Zu.
Umeona? Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba mwanamke mmoja alikuwa na wanaume zaidi ya watatu.
Ya, tupo hapo hapo. Ukiona pale kuna sehemu Gatuso alimwambia yule jamaa pale aishachukua ile glass anataka kuwapa, akamwambia oya, kaangalie kwanza pasipoti zetu kama zipo kwenye ndege. Sijui kama unapakumbuka. Sasa kama yeye amekuja kumkuta ku Tanzania na kufanya naye, yani kufanya naye awe translator wake, hawezi akawa na passport maana na hawezi kufika kwenye ndege. Hapo unaonaje? Na director mbali, director alikuwa ni nani?
Kiukweli kwanza mtu ambaye alisimamia kwenye masuala ya director kipindi sisi tupo kwenye scene alikuwa ni shooter wetu ambaye anaitwa Elimika. Ya, na yule ni director mkubwa tu ambaye anasimamia kazi zetu na ndo mtu ambaye tunakuwa naye siku zote kwenye kazi zetu, lakini pia ni mtu ambaye anasimamia hata masuala ya muziki. Sasa hivi hakuna muziki wote ambao unaweza ukatoka kwa Spy bila yeye kuidirect. Aiza tukiwepo pale, kwa sababu kama ni familia, ile ni brand ya familia, Wanandoto brand ile ni ya kwetu, ni ya kwetu, ni familia. Lakini pia kutokana na hilo pale alizungumza hivyo kwa sababu ilikuwa inahitajika wao wakishamaliza ile ndoa, wakishatoka kule kwenye masuala ya nati kule, ndo hapa ndo kulikuwa kunahitajika kuja muendelezo sasa wa sehemu ya pili, ndo waje kuonekana kwamba wanafanyaje, wamechukua safari ya kwanza kwenda wapi? Kwenda India kwao na wakina Gatuso. Na hapo moja kwa moja angeenda na yule rafiki yake kwa sababu ya kumsindikiza nani? Muya. Lakini baada ya kuja kuona kwamba hapana, kuna kitu ambacho hakikuenda sawa, kwa hiyo lazima tuikatie pale pale.
Ndio mlivyoona. Kwa yani mlikatia kwa sababu kuja kuona waishasema eti passport zimebaki, zimebaki kwenye ndege.
Unajua sababu ya siku kata ni kutokana na budget, lakini pia ni kutokana na maandalizi ya movie. Ukiangalia ile movie babu ni kubwa kimaneno, ni kubwa. Yeah, kwa sababu angesema kwamba tuje tuangalie kwenye nafasi za kusema kwamba tuongeze wakina Gatuso waweze kwenda wapi kule nani India, ingetugharimu kidogo, ingetugharimu aje. Unakuja kujikuta kwamba ingehitajika labda wakina Gatuso waweze kuchukua mausafiri hapa, waoneshwe wameenda sehemu, wameenda India huko, umeona. Tuangalie background ya za vitu vingine ambao tungeweza kuvifanya vya kutuonesha kwamba wamefika India na nini, alafu movie tena icheze sehemu hizi mbili.
Sehemu mbili.
Wao hapo mjini, si tupo hapa Tanzania kijijini. Kwa hiyo tukaona kwamba bado ni vitu vya kukaa chini. Kama itaendelea tutakuwa tumeshajipanga, haitoendelea tutakuwa tumeishia.
Kwa mliogopa budget. Kwa hamna management.
Kiukweli si ni watu ambao tunajibeba. Yeah, hatuna management.
Poa, achana na Chokori, tuingie kwenye maisha halisi. Kwa sasa hivi tumeona kama kaka amefeli sana, amezima kabisa. Sijui kama amefelia wapi Jackson wa Kizazi Kipya.
Kiukweli hajafeli. Ila watazamaji ndio tunakuwaga tunahisi mtu amefeli. Kwa sababu gani nimesema hivi? Movie zipo nyingi, zipo kwenye kompyuta zinatengenezwa ambazo tumezitoa. Kuna Jackson namba 2, mimi najua Jackson namba 1 ishapanda na mashabiki wameipokea kweli, wameipokea vizuri. Ya, Mungu amesaidia. Lakini pia Jackson namba 2 ipo na hivi soon itakuja kupanda. Kwanza nikitegemea Mwenyezi Mungu akisaidia kwenye wiki ambayo tupo, lazima sehemu namba 2 itapanda.
Lakini wewe si ni director?
Ndio.
Ya, kwa sasa hivi tukisema eti tutoe award ya mwana comedy bora hii 2025 unaweza ukampa nani?
Kiukweli mimi kwa upande wangu mwaka hujaisha brother.
Anasema kwa sasa.
Kwa sasa hivi nitampa yule anayefanya vizuri.
Anafanya vizuri unamwona ni nani?
Kwa sasa hivi sijafuatilia masuala ya comedy kwa sababu mwaka huu pia na siku hizi hizi pia tuna award ambao ipo ni ya imesimamiwa na Joz Media. Kwa hiyo kuna award ambazo zitakazotoka na kuna kila mtu lazima afanye kitu ambacho kitakachosababisha yeye anafanyaje, ameonyesha kazi yake, uhalisia wa kazi yake kwamba mimi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hivi nimefanya kitu gani. Umeona yeye, kwa hiyo lazima atakionyesha. Kwa hiyo nikiangalia na mimi pia naangalia, lakini kwa sasa hivi kabisa makomedian ambao wanafanya vizuri kwa muda huu ambao naongelea hapa ni Gatuso na nani na Mama Zu.
Ndo wa kwanza ambao naona. Maana hapa kuna wasanii wawili wanacheza character moja. Kuna huyo Gatuso na Kizazi Kipya. Unaona nani kwa sasa hivi ndo anafanya kazi nzuri kwa mwaka huu?
Unajua hapo kuna utofauti ambao nilianza kuzungumza. Mdogo wangu Gatuso ni mtu ambaye anapambana na atakagi kulala. Sasa ukiangalia pia Jackson ni mtu ambaye sasa hivi anabeba familia kubwa. Umeona, ni mtu ambaye anakuwa, yani watu hawajui yule mtu ni mtu ambaye anabeba familia kubwa sana. Kwa hiyo ndo kwa maana unakutaga kazi zake zinaenda kwa muda.
Blaza, wiki hii tunaingia location, tunaandaa wasanii, tunaingia location. Yeah, na shooter anakaa kwenye nafasi zake za kutengeneza ili movie ije kupanda hivyo. Tunakuwa kwanza, anakuwa kwanza yupo busy kwenye masuala ya familia. Lakini pia labda niwape tu siri mashabiki ambao wanatufuatilia, aidha mashabiki ambao wanakwenda kusubiri kazi kutoka kwa Jackson. Hivi punde kuna kolabo kubwa sana. Kubwa sana ambao labda mimi tu ndo naijua na bosi wa Jackson ambao wanaijua. Kolabo kubwa sana ambayo inakwenda kutoka, na hivi punde blaza atatoka hapa na anaenda Kigoma kwa sababu ya kukutana na wasanii ambao wanaokuja kufanya naye kolabo. Kwa hivyo yani niseme tu kazi zipo, sema tu kuna zile ratiba za kazi, wiki hii nitafanya kazi, wiki hii sitofanya kazi hivyo. Lakini mimi naamini hii kolabo ikisema kwamba ianguke ni jiwe baba.
Kwa hao ambao anaenda kufanya nao collab ni wanatoka nje ya nchi au ni wa hapa hapa tu?
Ni wa hapa Tanzania. Ni wa hapa Tanzania lakini sio wa kambini.
Kama ni kina nani kina nani hivi, tuweke kidogo wazi mwanangu, watu lazima warizike. Mbele ya kamera ya WATV wawaambie ukweli au sio? Lakini iwe siri yenu, waambie.
Unajua nikisema kwamba nitangaze na kuwa natangaza kazi ambayo tumeiandaa, aidha kazi ambayo tunaisubiri tuweze kuitengeneza. Lakini mimi nawaambia kwamba ni uhakika. Kolabo kubwa sana ambayo imehusisha makomediani wawili ambao wanafanya kazi kubwa sana nao hapa nchini Tanzania. Umeona? Nao wanapambana. Nikiangalia kwa hata kwa mafasi zetu pia ni watu ambao wanawafuatilia sana. Umeona hawa makomediani wawili. Lakini pia kolabo kubwa sana lazima tuiachie ambao Blaza ameenda kuifanya. Imetegemeana, labda na mimi ningekuwepo, lakini mimi mambo yangu yalibana kwa sababu masuala ya ujenzi, si unajua tushatengeneza majiko mzee. Kwa hiyo siwezi nikaenda nikafanya miezi miwili huko miezi mitatu na muda wa kujenga huu hapa. Kabisa kazi inakuja. Na sio hiyo moja tu kutoka nje hapa kambini. Hamna. Sasa hivi kazi ni nyingi.
Ya, kwa sasa hivi tukisema tuchukue madirector watano, Kaluta anaweza akakosa.
Kwenye udirector, madirector.
Madirector.
Inawezekana na isiwezekana.
Kwa nini?
Kwa sababu kwenye kuchukua madirector inatokana na ni movie gani alo direct, movie ambayo ilienda, ilikubalika na ina vigezo vya kukubalika kwenye tasnia ya sanaa. Kwa sababu unajua kuna movie inakuwa inakubalika blaza. Ile movie sawa, lakini tukiingia kwenye vigezo ipo chini. Hivyo.
Kuna hii movie ya Mwizi, yeye ndo amedirect. Sijui kama ushaiona. Bado ametoa part mbili, part 1 na part 2.
Ile movie nilikuwepo location. Nilikuwepo location, yeye ndo amedirect. Na story ni ya kwake kabisa, kila kitu ni cha kwake.
Umeonaje kazi yake?
Kazi ipo vizuri. Mimi nakwambia wale ni ma legend blaza. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha machipukizi na ma legend, hapana, kuna utofauti mkubwa sana. Umeona? Na ukiangalia kama hiyo hapo ipo vizuri, unaweza ukampa asilimia zake kubwa za udirect. Kwa hiyo kama ni hiyo nafasi ya watu tano, atakuwepo kwa sababu ile movie imefanya vizuri, imependwa na iko vizuri tu kiufupi.
Kwa kuna kipindi WATV ilimtembelea Kaluta na Kaluta akaambia watu eti mwambieni Gatuso kama anapenda ampite Dani Jackson wa kizazi kipya, aje nimuoneshe kuna siri ambazo nazo za Jackson. Yaani nikikwambia lazima utamfunika mwanzo mwisho. Sijui ile neno unaweza ukalicomment au.
Blaza, labda uchawi. Labda uchawi.
Kwa nini uchawi?
Kwa sababu unajua uchawi una vitu viwili. Uchawi una vitu viwili, unakumponda mtu, unakumpoteza mtu na kumchafua mtu. Umeona? Lakini ukisema kwenye masuala ya kazi, hivi kwanza mpaka mimi niseme tu ni wanadamu ambao upo ndani ya mioyo yetu, lakini sidhani kama Kaluta anaweza akasema kwamba Gatuso aende kwake amuoneshe kitu cha kumpoteza nani Jackson, kwa sababu Gatuso anahangaika na nini kwanza? Hamna. Gatuso kama ni brand anayo, kama ni mafansi anao, kama ni hela ushabiki anaipata, wanamsaidia kidogo kidogo nini, maisha yanaenda. Umeona? Na Jackie ana nafasi yake, Jackie ana nafasi yake, Gatuso ana nafasi yake. Kwa upande wangu mimi siwezi nikalinganisha Gatuso na Jackson.
Kwa nini kaka?
Kwa sababu kila mtu ana kitengo chake. Umeona, kila mtu ana management yake na kila mtu anafanya kazi kivya kwake.
Lakini kwa sasa tukiangalia hapa Gatuso anafanya vizuri sana kumshinda Jack kaka. Kuwa mkweli.
Na ndo kwa maana nimesema kwamba Gatuso ana nafasi yake, Jackson ana nafasi yake. Ukija kuangalia kwa sasa hivi, Gatuso ni mtu ambaye anaenda sana. Anaenda akifanya kitu kinaenda. Umeona? Akifanya comedy inaenda, hata hiyo ya TikTok inaenda.
Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa Gatuzo ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana Sidhani, kwa sababu mimi siwajui mashabiki zake wote wa Jackson na pia siwajui mashabiki zake wote wa nani, wa Gatuzo, lakini nasema hivi kwa Gatuzo kwa sababu mna uhakika wa 100% na baadhi ya mashabiki kama 100% ambao nawajua wa Gatuzo ambao wanamuamini na kumsapoti sana kwenye hizo hatua za kazi.
kumshinda Jack.
Umeona? Na ndio kwa maana nimekwambia Gatuzo anafanya vizuri na ni comedian ni mzuri sana hapa kambini. Umeona? Na anazidi kufanya tu vizuri. Kwa hiyo haina haja ya kusema kwamba sijui afanye hivi ili aweze kumzidi Jackson hivi na kama ni mashabiki anamzidi, kama ni kuigiza anamzidi, kama ni nini anamzidi. Na Jackson naye kuna nafasi zake anamzidi Gatuzo basi.
Kuna ile movie mlicheza nyewe na kina Tito, Tito na dada yake walikuwa ni wachawi. I forget, najua nimeforget gisi ilikuwa inaitwa, sijui unaweza ukanikumbusha.
Familia ya Kichawi.
Familia ya kichawi. Kuna ule mkufu wako ambao ulikuwa umeuvaa, ulikuwa kichawi au
Au ule ulikuwa wa kichawi?
Ila
Ule ulikuwa ni wa Kikristo.
Ambaye amedirect ile movie?
Alikuwa ni Jackson. Nani Jackson?
Jackson.
Alikuwa ni Jackson. Lakini walikuwa wanasaidiana na huyo shuta wetu ambaye anaitwa Elmika pia.
Vipi, tutarajie kupata episode ya tatu?
Hapana.
Why?
Kwa sababu ile pia imeishia pale pale.
Imeishia pale pale. Sasa kwa nini nyewe wafanya comedy na wafanya movie wetu, tuseme wacheza movie wetu, kwa nini kila mara mkifanya kitu kizuri waga mnakatisha njiani? Ni kutokuwa na ideas au management au nini ndo kinasumbua sana?
Inatokana na mwenye story anavyotaka, iza mwenye kitu anavyotaka. Ya kama ile iliishia pale kutokana na yeye blaza yake alivyotaka kwamba hapana tuishie hapa. Lakini ukiangalia kiukweli katika comment nyingi ambazo tunazipata na sisi ambao tulikuwepo kipindi wameandaa ile story haijaisha, lakini iliamrika tu ishie pale kwa vigezo ambavyo mimi na wewe labda hatuvijui.
Hivi unaweza ukafahamu chimbuko ya Gatuso Kanyanga?
Chimbuko yake?
Yeah.
Chimbuko kiaje bla?
Yaani alivyoanza anza mpaka anakuja kuwa na jina kama hilo.
Najua.
Maana wewe ni director.
Najua.
Tupatie kidogo basi wanafansi hapo waelewe kidogo.
Unajua Gatuzo ni mtu ambaye alianza kwa kujaribu kwa sababu alikuwa hajiamini. Unajua nikisema kujiamini ni mtu ambaye alikuwa hajui kama mimi sijui kama naweza nikaweza kuigiza. Basi ikatokea siku moja alikuwepo yeye na Blaza Elmika na blaza mwingine anaitwa Ishara. Wakaja kwangu. Ndo ilikuwa mara ya kwanza kabisa Gatuzo anasimama stejini kupiga zoezi kwa ajili ya kazi za nini, za igizo. Nikampigisha zoezi pale, mambo yakaenda tu fresh. Nikamwambia blaza, wewe unaweza. Yaani niseme tu kifupi, Gatuzo mpaka aseme kwamba mimi naanza najua na naweza nikaigiza. Yaani director wake wa kwanza kabisa fanya hiki alikuwa ni mimi. Ya, na ndio kwa maana nasema najua, lakini nilimuonesha na tukakaa chini tukamuonesha, akaanza kufocus na Mwenyezi Mungu saidia. Leo Gatuzo amekuwa ni brandi ambao leo kila mtu anatamani kumuona, anatamani kumjua, anatamani kumuona hata kwenye masuala ya mtandao.
Kwa hiyo napenda kumaanisha bila wewe Gatuso asingelikuwa Gatuso wa sasa.
Simaanishi hivyo, maana mimi najua madirector wapo wengi na watu walioanza kumsupport na kumuonesha kwamba kutokana na ile talent walioanza kumuona ndani yake anaweza, hata kama isingelikuwa kwangu, mimi najua kwamba angetoka tu.
Yeah. Ukipita kwenye kijio unakuta watu wanasema eti kwa sasa Jackson wa kizazi kipya anachoma nyama karibu ya ba kule Bunagana. Unaelewa nini na utajisikiaje we kama mwanafamilia mwenzake?
Cha kwanza unajua watu wanaweza wakazungumzia hivyo, ndio poa inatokea na watu watazungumzia hivyo kwa sababu ya ile brand yake, jina brand yake ikoje. Lakini kimaisha blaza, mimi naweza nikaelewa kawaida tu, kwa sababu ni kuchanga changa aweze kupata kidogo ya kumsaidia chakula nini na kadhalika. Matatizo mengine yapo, mwanaume ni kutafuta bro. Unajua hata hawa wanawake tunaoishi nao, asipoona unachakalika atakuchukulia kama nyama zembe fulani ambayo ipo tumboni. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikachukulia chochote kibaya aidha kuhisi kibaya, hapana. Mimi nampongeza sana kwa kazi alioanza kuifanya nini, kwa sababu ni kutafuta, ni kuchakalika ili maisha yaweze kuenda.
Lakini tukiangalia jina lake na kazi anayoifanya havifanani bro. Kwa nini usimshauri?
Na ndio kwa maana nimesema binadamu wengine ndio watachukulia hivyo. Na mimi siwezi nikamshauri kwamba blaza fanya hiki. Mimi naweza nikamwambia ajiri mtu Kama hela ipo. Kweli. Lakini siwezi nikamwambia achana na hayo maswala, hapana. Umeona? Achana na hayo maswala, hapana. Naweza kaa oya blaza, kama hela ipo ajiri mtu blaza. Umeona? Lakini pia hata kwenye maswala ya kuajiri mtu inatokana yeye amepambana, amepata hicho kidogo, amekiweka pale. Anaweza kaajiri mtu, huyo mtu akamponda. Kuliko mtaji kuendelea, matumizi mengine ameanza, mtaji umeisha. Kisa nini? Ah, dogo ya amepoteza hela sijui na hivi hivi na hivi. Inawezekana. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikamsupport kwamba acha. Yaani ushauri wangu kwake unaweza ukawa tu ajiri mtu bro, kama hela ipo. Ukae kwenye mambo mengine basi po hapo unaweza nikakubali. Lakini kwa kumwambia kwamba achana na vile hivi na hivi, hapana. Kwa sababu gani? Hali ya sasa hivi ya kambi bro inazidi kuwa mbaya. Umeona, inazidi kuwa mbaya.
Kwa nini kaka?
Kutokana na uwezo wa kifedha, masuala ya chakula na kadhalika, na ukiangalia familia ambayo anaibeba ni kubwa sana. Ni mtu ambaye anabeba familia kama tatu nne, mpaka Uganda, Kongo pia hivyo hivyo wanamwangalia yeye. Kwa hiyo mimi mtu yani kwa ukaribu ambao mimi niko naye najua anabeba familia ya aina gani. Yaani hata hela yake ambayo anaipataga kumwezi hivi ya kazi yake ya sanaa, akibakia na hela nyingi anakuja kujikuta labda amebakia na 50,000. Yani kidogo huko asaidie huko, kidogo asaidie huko, kidogo asaidie huko, nakuja kujikuta hivyo mambo hayaendi kweli.
Kwa hiyo kambini wanasanaa mnapokea kila mwisho wa mwezi?
Inatokana na vile gisi utakavyoelewana na management yako blaza.
Wewe kama wewe,
Mimi napata mwisho wa mwezi.
unaweza kutuambia kiasi?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo ni secret yangu ya mimi, mkataba wangu na bosi wangu.
Kwa hiyo lakini inaruka 200,000.
Sijui.
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo ni secret ya kazi yangu blaza. Mimi nikikwambia hapo nakuwa nimekuwekea kazi yangu wazi. Sasa nikikwambia hapo na ikitokea kwamba eti labda mtu anataka kuja kunichukua tufanye collab na aishajua kipato changu kwanza cha bosi wangu mimi ambaye ananifanya mimi nafanya kazi. Kwa hiyo ana uwezo wowote ule wa kuja kusema kwamba tutafanya kazi kiasi fulani, tutafanya kazi kwa hivi, kwa sababu aishajua kwanza huyu ni mtu ambaye anapata kiasi gani kwenye mwezi. Kwa sababu ukiangalia mtu akitaka kuja kunichukua tunaongelea kishikaji, lakini pia labda tunaweza tukaongea kwenye masuala ya mkataba.
Hivi mtu akipenda kufanya nawe kolabo, mwisho wa kiasi cha fedha inakuwa ni shilingi ngapi?
Kufanya na mimi collab. Mi sinaga kiasi kwa sababu labda inaweza ikatokea mfano kama wewe. Blaza M'MASA, mimi nataka tufanye kazi, uje unisupport hivi na hivi. Na kiasi fulani blaza nataka hivyo. Lakini kiukweli tukisema kwamba ni mtu ambaye anataka nifanye tu naye collab, kundi nyingine, boss mwingine nini, inabidi ujipange tu, tujue masuala ya chakula nini, masuala ya usafiri, alafu tunajua jinsi ya kulipana. Lakini mimi ukitaka kuja kabisa kuongea na mimi tufanye kazi, kwa sababu ya hali ya maisha na watu wengine tunatafutia umuhimu, 70,000 tu inatosha, tunaweza tukaongea mengine na tukafanya kazi.
Yeah. Kwa sasa umetuambia timu imetuandalia kitu kizuri kinaitwa, ulisema ni
Basungusungu.
Basungusungu. Ni kama ile sungusungu ya zamani ambayo mlifanya kina Jackson au?
Hapana. Hapana, sio kama ile, kuna utofauti. Kuna utofauti mkubwa sana, mkubwa tu. Kuna utofauti, lakini pia kazi si moja. Kazi ambazo zipo mzee, kazi zipo sana ambazo zinazohitajika kupanda kwenye wiki hii ni kama tatu. Kuna hiyo, kuna nyingine hivi ambayo ni mpya, hiyo pia tumeshirikisha nani ni Mazu. Wote tupo kwenye nani hiyo filamu moja. Lakini pia kuna movie nyingine ambayo inaitwa Bobe. Hii hapa ni mimi, Gatuzo na Ichiba Samaki na dogo fulani anaitwa Mweusi.
Mbona siku hizi kina Gatuso wanatumika kazi bila Ichiba? Kuna nini? Hebu tuambieni tujue.
Inatokana na muda wake, kwa sababu anaweza akapigiwa simu, oya blaza, kesho tunaingia location, kesho mnatenda na watu fulani hivi, basi fresh. Inabidi tu tumwache, kwa sababu kama tushapiga budget ya kuingia kazini tunafanyaje? Hakuna muda, kwa sababu sasa hivi unakuta mabosi wanapenda waangalie kweli kazi inaenda. Sasa inatokea inakaa hivyo.
Tukiacha hata kwenye kazi, hata kwenye urafiki siku hizi watembelee pamoja, kwa nini?
Kwenye masuala ya kutembelea hapo blaza, au hilo hatuwezi tukazungumza, maana mbona hata mimi waga sitembei nao sana kivile. Kwa sababu gani? Unakuja kujikuta kuna mambo mengine tofauti ya sanaa.
Kama ya kifamilia. Kama ya kifamilia, umeona? Kama ya kifamilia unakuja kujikuta kwamba nipo busy na masuala ya familia, lakini pia nikiwa sipo busy kama hivi, kama muda huu naweza nikatoka hapa nishamaliza mambo yangu na nikaenda moja kwa moja wapi? Nyumbani huko, nikakutana na mashikaji ndo tukaingia kwenye masuala mengine. Lakini kipindi niko hapa bado nipo nyumbani, yani masuala nyumbani tu. Ya ipo hivyo. Kwenye masuala ya kutembea hapo siwezi nikaongelea kwamba ya watembei pamoja hivi na hivi labda kuna hamna shida yoyote ile. Ni vile tu kuna masuala nyumbani na kuna masuala ya kazi ya sanaa. Ya.
Lakini kwenye hizo kazi tatu ambazo mnaenda kuposti sasa hivi, sijui kama atakuwepo Echiba, tutamwona kwenye hizo kazi.
Yupo.
Kama kazi gani?
Bobebe. Bobebe yupo.
Amecheza kama nani?
Amecheza kama babangu mkwe mimi. Babangu mkwe ya babangu mkwe mimi.
Mbona amekaa kimya? Amecheza kama babako mkwe kwa kuna nini na nini? Lazima wajue utamu kidogo. So unajua kama ukitaka kumpatia mtu chochote, lazima mtupie kwanza pipi, asikie utamu ndio unampa vimaneno, au si?
Ya, hiyo Bobe amecheza kama babangu mkwe ambaye ni adui tena pia babangu mimi. Yaani ni vile babangu, mamangu mimi alikufa, lakini waliosababisha mama yangu mimi amekufa ni Echiba na mke wake aiza na familia yake. Ikatokea kwamba kuna hitilafu ambazo zilitokea za kifamilia kuanzia huko Kongo mpaka kuja kufika hapa. Basi sasa mimi nikaja kukutana na mwanae, mwanae alikuwa shuleni nje ya kambi. Akaja ile kuja nikamuona, ah, mbona pisi mtoto mzuri nini, nikatembea naye tukakubaliana, nikasema nichukue mzigo. Kumbe yule babangu mkwe ambaye ni Echiba ana plani zake na mwanae, umeona? Eti kubaliana naye. Ah, ni yule Masai, mtoto wa Gatuzo, kubaliana naye. Nataka nikiangamize hicho kizazi cha nani? Cha mzee Gatuzo. Umeona? Basi nikawa nimekubaliana na yule mwanamke mpaka ikafika hatua ya kuoana. Baada ya hapo mzee Gatuzo mzee Echiba akamwambia mtoto wake, mwambie mume wako kwamba nani baba yake Gatuzo yuko anakuja kufanya mapenzi na wewe kwenye usingizi. Da, inakuja kesi mzee. Ah, ya mzee vipi, mbona mzee unazingua, unakuja kutembea na mke wangu kwenye usingizi sijui na mimi. Baba kabisa hamna, sio mimi hivi na hivi, uchawi nini. Inakuja kufika hatua mzee ananiambia kwamba baba yako mkwe na mama yako mkwe ndio watu ambao walitufanya si familia yetu inahangaika mpaka leo mama yako hayupo. Mimi naona mzee anazingua tu, anazingua tu, Anajitetea tu yani, umeona hivyo na hivyo, hamna bana.
Naona kama anajitetea tu.
Wewe ni mambo yako ya uchawi tu hapo, nishona mzee wangu ni mchawi kuliko mke wangu sijui na nini. Sioni ubaya wa mke wangu. Sioni ubaya wa mke wangu. Umeona? Sioni ubaya wa mke wangu. Kwa hiyo inakuja kujikuta kwamba nakuja kuangalia hivi, kumbe mbaya zaidi ni nani? Baba yangu mkwe. Hapo nitakuja kuchukua maamuzi mpaka ya kumuua nani? Baba yangu mimi. Kwa kuona kwamba niweze kukaa na mke wangu vizuri, inabidi nimuue nani? Baba yangu. Kwa hiyo inakuja kutokea hivyo, nakuja kujikuta kwamba nimefanya makosa. Mwisho wa siku mwanamke mwenyewe ananikataa, ananiambia hakukuwa ananipenda. Baba yangu mkwe ananiambia eti na iwe mwanzo na mwisho kufika hapa nyumbani kwangu, kwa sababu si tulichokuwa tunakitaka ni wewe kuangamiza nini familia yako. Basi nakuja kuangalia hivi, nipo chini ya ulinzi, nishafungwa zamani kwa sababu ya makosa ya mauaji.
Yeah, for now unajua ndugu mpenzi ambao unanifuatilia kwa sasa kwenye TV ya WA TV, every day tuko sawa, yani kila siku tunapambana. Kwa sasa hivi tunaenda kwenye mziki wa Kempo bro. Unaonaje mziki wetu unaelekea wapi kwa sasa?
Mziki wetu unaenda na sasa hivi unaenda juu sana. Unapaa kabisa. Ya, nitoe tu heshima kwa wasanii wa mziki wanaofanya vizuri kambini.
Hivi akiwepo Nyago na tunamweka hapo nani Dick Really, unamkubali nani sana kwa kazi ambayo wanayoifanya kwa mwaka huu 2025? Unamkubali nani sana ndo anarusha sana mziki wetu?
Kwa mziki wa sasa hivi tunaangalia kile ambacho kilichopo. Ya Nyago anaweza.
Anaweza sana.
Ya, anaweza blaza, mpaka mziki umeenda, umekuwa mkubwa, anatambulisha kwanza kabisa kikubwa, anazidi kutambulisha Bembe to the world ambao ni ya kwetu sisi wote. Sisi wote ni Wabembe. Ya, ni Wabembe, anatambulisha ya kwetu na tunampongeza kwa hicho.
And unamshauri nini Dick for Real, kina follow kina nani? Sijui unaweza kuwa na ushauri.
Ya, ushauri wangu ni wapambane, wapambane, wao wanaangalia, tukafanya idea hatua hii, hatua nyingine, idea nyingine hivi na hivi. Ya, hususan ni kwa follow kwa sababu wakina Dick mimi nawaelewa, washafika huko. Japokuwa kwamba anga zao zinaendaga na zinakuja, kwa hiyo ni watu ambao hawapoi, Hawapandi, lakini pia wapo vizuri kama Diki mwenyewe ya. Ila kwa Follow bado ni msanii wa hapa hapa nyumbani kwetu, naweza nikamwomba afocus sana ili aweze kufikia kama hawa wanaozidi kutambulisha Bembe to the World, wakina Nyago, wakina Diki ya. Maana ukiangalia sasa hivi nilifuatilia Insta yangu nilimuona mpaka Diva dada fulani hivi wa Wasafi amempost Diki pia, anasema Jumapili Diki ana mambo yake, mashabiki na wengine tuweze kusubiri kazi ya Diki nini na nini. Ukiangalia kile kitu ni kitu kikubwa sana kwa mimi msanii wa hapa nyumbani ninayefuatilia kazi za ndugu zangu, najikuta kwamba nafarijika sana. Imagine leo Nyago yupo pale Dar es Salaam anatuwakilisha Bembe to the World, lakini pia nimeona It Is My Time sasa hivi nimekuja kugundua kwamba wanaingia mpaka kupiga remix na Chino ya kitu kikubwa. Umeona, nimempa pongezi zake kabisa, anaweza na asichoki kututambulisha Bembe to the World. Yeah.
For now, kwa neno ambalo alisema Kaluta, sijui unaweza ukamshauri nini ambalo alimtupia Jackson Kipa kama tuseme kama kashfa, sijui unaweza ukamshauri nini kijana wetu?
Mimi kwa kumshauri aachane na mambo kama hayo. Sanaa sio hiyo, sanaa sio hivyo. Aidha sanaa sio hii ambao wanaotaka kujichukulia kwamba eti labda nikimtupia huu nakuwa kama nimemfanya kitu. Hapana. Sanaa ni wewe fanya kazi yako, mashabiki zako enjoy na kile kitu ambacho utakachokifanya kiende poa.
Yeah. And don't forget fanya mambo yako, au sio? Bende kamera na mtu mpati mtu fulani hata mjemia lazima atakimaliza. Deki ni mpoteza ahadi. Na hii ni W.A TV.